Nilipotoka ni mbali mbali, mtoto mama usipime, yeah. Mwendo wangu ni wa kazi kazi, usipate mashine. Nilipotoka ni mbali mbali, mtoto mama usipime.
Naitwa Bashiri Hamisi, kwa almaarufu mwite Fundi Stadi wanaoniita. Mimi ni kijana mbunifu, kijana ambaye napambana, huwa sikati tamaa. Nina usafiri wangu ambao nimeutengeneza mwenyewe ambao ni pikipiki naita Sekenke, Hills of Sekenke, nikimaanisha yani ndo jina la pikipiki hii, Mlima Sekenke. Ndugu mtazamaji, kama unavyoniona mimi hapa, kulikuwa na tamasha moja ambalo nilisikia kwenye mtandao kwamba kuna maonyesho, mashindano ya ubunifu. Shirika moja ambalo lina wanasema Tanzania Innovation. Kwa hiyo mimi nikaguswa sana hilo tamasha ambalo lilikuwa nataka lifanyike kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ile fursa sikuipata, bahati mbaya nikawa nimechelewa. Nikawasiliana na wale jamaa wakaniambia basi itabidi uwahi wapi? Arusha, kanda ya kaskazini, yatafanyika Arusha. Nikawasiliana, ikiwa zimebaki siku kama tatu. Nikaondoka siku ya Jumanne hiyo tarehe 5 nikielekea Arusha. Nimetoka hapa Shinyanga na nia kwamba nifike kwenye hilo onyesho la ubunifu Arusha kwa pikipiki yangu, nikaweka mafuta 30,000 nikaondoka. Nilivyoondoka, changamoto kidogo njiani, nilipata pikipiki iliharibika kidogo, lakini kwa kuwa nilikuwa na spare fundi mwenyewe, nikafungua nikaisafisha pikipiki, basi nikaelekea na safari. Ni kilomita nyingi sana, milima, miteremko mikali. Mungu alinipigania na nilifika Arusha. Nilipofika Arusha, nikafika hiyo tarehe. Nilivyoondoka, ndugu mtazamaji, njiani kweli kulikuwa na changamoto. Changamoto ya kwanza, njia ilikuwa sijui. Nilikuwa sijui, nilikuwa nauliza tu watu, jamani vipi njia hii, wananielekeza. Sehemu moja nilipita, kuna daraja ile mto Sibiti. Nikaona kuna geti. Lile geti jamaa tu wamejitolea pale, wanatoza pesa. Lile daraja yani walishatengeneza ile njia, ukifika pale unalipa. Kwa ujasiri wangu jamani, nilijieleza, nikatoa chochote 1000 pale, nikaomba jinsi walivyoniona bidii zangu kama naenda kwenye maonyesho Arusha. Kwa hiyo jamaa wakanifikiria, wakaniruhusu, nikawapa ile 1000, nikapita. Nilipopita kuna sehemu moja Mang'ola. Mang'ola pale nilipofika wakaniambia wale wenyeji, bwana kuwa na tahadhari. Hii siku mbili tatu hizi zilizopita kuna tembo ambao wametoka kwenye hifadhi ya Tarangire pale. Kweli walivyosema hivi na mimi nikawa na tahadhari. Ikabidi ikifika tu saa 11 nakaa kijiji chochote kile nalala. Saa 2 ndio naanzisha safari. Nikatoka hapo nikafika sehemu ile nilipofika Karatu. Nashukuru Mungu kwanza, kuna jamaa mmoja sikumjua lakini alinisupport. Alivyoniona tu akanipa moyo, akasema mimi nimetoka Shinyanga naenda kwenye maonyesho. Yule jamaa alinishukuru sana, akasema asi unastahili sifa. Kabla ya yote bwana nitakuongezea 20,000 hii hapa. Akanipa na maji hizi dumu zile kubwa. Kwa hiyo alinipa moyo. Sehemu nyingine nilipofika pale nikakumbana na trafiki. Nikafikiri kwamba trafiki au ndo anataka nihoji maswali nini, kumbe ndivyo sivyo. Yule trafiki nilipofika tu kwanza akawapigia wenzie simu. Jamani, hii pikipiki naona kwenye mitandao hii hapa niliyoiona Bariadi, hii leo iko live. Na mimi ndo nikawa na faraja sasa pale. Yule trafiki kweli alivyoona vile na bidii zangu hakunisumbua, akanipongeza, akanipa 2000 ya maji, akaniambia bwana nenda. Kwa hiyo changamoto kidogo ilikuwa tu ni ile milima na nani na mambo kama hayo na njia ambayo ilikuwa sijui. Kweli nilifika salama. Wakati naenda kule Arusha kwenye maonyesho, nilikuwa nawasiliana na mmoja wapo katika wale washiriki na wale viongozi wa kwenye ile kampuni ile. Kweli akanielekeza kwamba ukifika hapa mjini uliza maeneo ya Clock Tower. Kwa hiyo nikawauliza wale wenyeji wakanielekeza. Nikafika pale Clock Tower, nikafika nikamuuliza wapi, ndo akaniambia niende kwenye nani Safari Hoteli. Kwa hiyo nikafika pale kwenye hoteli, nikafunguliwa geti pale la kisasa na walinzi pale, nikapaki usafiri wangu, ukaendelea kulindwa pale.
Basi nilipofika wale watu kwanza waliposhuka tu kwenye ile jukwaa kwanza wakaiona hiyo pikipiki. Ikawa vile ndoto, ikawasisimua. Kwanza hata nje ya watu wa mitaani tu kule walihamasika kuja, walivutiwa wakaja kuangalia chombo kama hicho, yani kijana tu ambaye amekaa akafanya ubunifu wake mpaka kitu kawa hivyo. Watu wengi walikuja pale kutazama. Majaji wakaja wakaniuliza, umetoka Shinyanga? Nikamwambia ndio. Na mmoja wapo tulikuwa tunawasiliana nao, naye akasema kweli jamani, nipigia simu. Na kweli nikafika pale. Nilipofika pale nikawaelezea pikipiki yangu jinsi inavyofanya kazi. Nikawaambia hii pikipiki moja ina umeme wa DC volti 20 hadi 5. Pili kuna umeme wa TANESCO, yani ni wati 300 hadi 220. Nilitoa maiki pale zikafanya kazi. Kuna sehemu ya dryer, walichukua mashine zile za dryer, mashine ya saluni za kike wakaweka zikafanya kazi pamoja na saluni ya kiume. Pia sehemu nyingine kuna sehemu ya kukata nyasi, yani uhangaiki, ukishachomeka propea hii nyasi zile unakata mwenyewe tu vizuri, yenyewe inakata. Pia ulaji wa mafuta walivyobaini wakaona ulaji wa mafuta ni kidogo sana. Kwa hiyo ni ubunifu wa aina yake. Basi wakaona wakasema vile wasinichoshe, wakaomba tupande kule gorofani, basi nikapewe maksi zangu. Tukaenda pale kwenye ile jukwaa, wakanipa karatasi ambayo kuna moja imeandikwa sayansi, nyingine teknolojia, nikazishikilia. Basi wakatoa maksi. Jaji wa kwanza akatoa kikaratasi kina maksi 25. Wa pili naye akatoa kikaratasi kina maksi 25. Na watatu naye vile vile maksi 25, na wanne vile vile. Jumla nikawa na maksi 100. Kweli mimi nilikuwa sijui lengo lao maksi 100 ni nini. Kuja kuwaulizia wakasema bwana umepata 100% ambazo hakuna mtu yoyote ambaye amezifikia mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo kweli ndugu mtazamaji, ubunifu wangu kwamba sikuogopa, sikutishwa, watu walionitisha wakanivunja moyo, kweli niliamua. Na Kishapu kweli nikawa tumeongoza. Kesho yake nashukuru Mwenyezi Mungu akaniambia tuje tusubiri aje atangazwe mshindi. Tukaingia pale, kuna kikaratasi tu pale kilikuwa kimeandikwa Kiingereza, tukakitoa karatasi yenyewe walikuwa wamekitoa anza muda gani, yote karatasi ndio ilikuwa nimepewa hii. Tukatoka hapo basi tukasoma ratiba jinsi itavyokuwa, tukaendelea na ratiba. Ratiba ilikuwa ni ndefu. Basi ilipofika hatua ya mwisho ikabidi majaji waje mbele watangaze mshindi. Wakaja pale wakamtangaza mshindi, wakaanza kusoma mshindi wa pili ambaye alikuwa ni wapo Arusha, Bwana Ibra, hadi wa tano. Hatua ya mwisho yule jaji MC akamwambia kuna jamaa mmoja aliandika hiki kitabu anaitwa Dr. Eliamani Lataika. Eliamani Lataika ambaye ndo alikuwa ni dokta ambayo akaniinua mshindi wa kwanza kutoka Kishapu kwenye hilo kongamano ubunifu na kujiongeza kwa maendeleo ya taifa. Kweli nilifarijika sana na jamaa kweli walitenda haki kwamba pikipiki imetoka Shinyanga na wameona kazi zote ilivyokuwa inafanya. Kweli hawakusita, walitenda haki, na ninawashukuru sana majaji, pongezi zao zote hilo shirika wamefanya kweli. Nasubiria wameniambia kwamba nije hapa nyumbani huku Kishapu nionane na mheshimiwa mkuu wa wilaya anipe kama kitambulisho fulani ili kusudi niende Dar es Salaam kwa raundi ya mwisho. Tutakuwa Dar es Salaam, tuende pale pia basi nikakabidhiwe tuzo yangu. Kwa hiyo nimehamasika sana, nimeshukuru sana na ile kampuni. Maji kwanza nashukuru sana. Nashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, kwa ujumla viongozi wote wa halmashauri. Kwanza hawakuamini. Kwanza nilikuwa nimesahau pale mkuu wa wilaya alipigiwa simu kule kule ndani ya ukumbi na mmoja wa kiongozi kwenye ile tamasha. DC yule akaambiwa tunaomba uingie kwenye ukurasa wa Instagram afuatilie, amuone kijana wake kutoka Kishapu ametikisa na ameshangaza mji wa Arusha. Mkuu wa wilaya kwanza nashukuru sana alivyoona mama watu akaniambia fundi stadi angalau ya maji, alinirushia pale kama 30,000, akaomba anisapoti kama maji njiani. Nalifuatilia nyenendo za safari yangu.
Kila dakika, kila saa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akaniambia, unapotembea njiani kuwa na tahadhari, usitembee usiku. Ndo kauli aliyoniambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyabaganga Taraba, mkuu wangu wa wilaya. Kwa hiyo aliniambia ukikaribia Kishapu tunaomba tukupokee, utupigie simu utupokee. Kweli bahati mbaya nadhani nilifika siku ya Jumapili, walikuwa kanisani, ila nashukuru mabodaboda waliungana na mimi kunipokea. Wamenipokea kwa shangwe kama mshindi hapa Kishapu, na kweli wamenipongeza, wamenitia moyo. Pia akatoa maelekezo Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba nimuone siku inayofuata, nimuone mheshimiwa nani, afisa vijana. Afisa vijana nilimkuta ilikuwa tarehe 18 ambayo ilikuwa ni jana. Aliniita kwa mahojiano zaidi. Maanake nilipoondoka hawakuwa na taarifa. Yaani wameenda tu kupata taarifa kwamba huyu mshindi ametokea Kishapu. Wakashangazwa na hilo tukio. Yule akafuatilia kweli afisa vijana akaniita pale ofisini kwake, akafuatilia, akapata ukweli. Akapiga simu kwa afisa vijana pale mkoa wa Arusha, akamuelezea tukio zima, akajiridhisha, na kweli nimehamasika sana. Pia akaniahidi afisa vijana kwamba siku ya kuondoka safari kuu kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua tuzo yangu ya ushindi, basi wataniaga, watanisapoti. Nashukuru sana, wameniunga mkono. Kingine nataka kukiongea kwa ajili ya mafundi wenzangu, vijana wenzangu, wabunifu wenzangu, wasibweteke. Kwanza moja, hata kama wewe una ufundi wako, usijiaminishe kwamba wewe ndio unaweza. Unaweza ukatembea ukajifunza kitu. Kwa mfano makongamano kama haya, kuna nane nane, kuna matamasha ya maonyesho kwa mfano wajasiriamali, na ni mazuri. Mimi nimetembelea, kwa hiyo nawaasa vijana wenzangu na mafundi wenzangu wasio wanakata tamaa, wasibweteke. Wawe wajasiri hata kama wanavunjwa moyo, basi na wao wajitokeze, wafanye kama ninavyofanya ujasiri mimi. Wanaweza wakajifunza kitu, wanaweza wakatiwa moyo, wanaweza wakafanikiwa. Wasibweteke na kuona kama naye huyo sijui atafika mbali. Kwa hiyo tabia vijana wenzangu nawaambia waache, waendelee kuwa wabunifu, alafu waendelee kuhudhuria makongamano kama haya makubwa, watajifunza kitu, watafika sehemu watabadilishana mawazo, watakutana na utaalamu mwingine mbalimbali. Kama mimi nilivyotembelea, nimeona wenzangu tumebadilishana mawazo. Nimetembelea makongamano mengi, kwa mfano Bariadi pale nini, nimejifunza vitu vingi na nimeona kwamba kumbe nikirudi nyumbani nitaenda kuongezea hiki hapa. Kwa vijana wenzangu naombeni tu wasibweteke, wasikae tu mahali pale pale, wawe wanatembea, wahudhurie makongamano kama haya, mashindano mbalimbali. Iko ndio tu hivyo mtazamaji.
Vipi tukitaka kukupata labda fundi stadi, mawasiliano, labda sehemu unayopatikana, tueleze hapo.
Kwa sasa hivi wakitaka kunipata mimi napatikana hapa mji wa Mhunze pale stendi ya Isoso. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 07 14 85 18 20. Narudia 07 14 85 18 20.